Mathayo Mtakatifu pale 7:3. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Hapa tumeonyeshwa ya kwamba kibanzi, ya kwamba mtu anatazama kibanzi kilicho ndani ya macho ya ndugu yake, ila boriti lililo ndani ya jicho lake halioni. Kibanzi ni kakitu kadogo sana, lakini boriti ni kitu kikubwa. Kwa hivyo neno la Bwana linazungumzia wale watu ambao ya kwamba kila wakati wanatazama yale matendo ambayo watu wengine wametenda maovu ili kuwahukumu. Wanakuwa kama Mafarisayo. Maana Mafarisayo hawakuwa wanaona lile boriti lililokuwa kwa jicho lao. Walikuwa wanatafuta kile kibanzi kidogo, yale makosa ambayo Yesu sijui ati amefanya kazi on Sunday, siku ya Sabato, lakini hawatazami kile kiboriti kilicho ndani ya jicho lao. Kwa hivyo watu wengi wako na hiyo tabia. Unapata mtu ya kwamba yeye ya kwamba haangalii yale matendo ambayo anatenda, lakini anatazama tu, oh fulani ni msharati, oh fulani ni mwizi, oh fulani amefanya hiki na hiki. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba tuweze kutazama yale matendo ambayo tunatenda. Wewe mwenyewe unajijua. Kwa hivyo kabla haujaingilia mtu, kabla haujasema sijui fulani ametenda hivi na hivi, anza na wewe mwenyewe kukaa chini, kujihukumu, ujiulize, jinsi ninavyoenenda, ninaenenda katika njia za Bwana? Ili ya kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa. Ya kwamba wale watu ambao tuko na ya kwamba mazoea ya kuhukumu watu, unasema fulani ametenda hivi, Mungu atamfanya hivi. Hata wengine wanasema fulani ametenda hivi, Mungu atammaliza. Ni vyema tuweze kujua, ukinihukumu nawe utaweza kuhukumiwa. Kwa hivyo usitazame kibanzi kilicho ndani ya macho ya mwenzako, ilhali lile boriti lililo ndani ya macho yako umelisahau. Shughulika na mambo yako. Ni wengi sana ulisikia mtu anakuambia, tafadhali wachana na maisha yangu, shughulika na maisha yako, tengeneza ya kwako. Watu wengi wanajifanya kutengeneza mambo ya wengine ili hali mambo yao imewashinda. Kwa hivyo anza na mambo yako, anza kutengeneza kwako, mambo yako ikuwe sawa. Kama kwako kuko sawa, kama wewe uko sawa, ombea wale wengine waweze kukua sawa kama wewe.